Arthur, najua kabisa mwanangu unampenda Shakira, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Shakira na Paula sasa umeshajua kwamba wale ni watoto wa mama mmoja, damu yao ni moja, hakuna tofauti kati ya Shakira na Paula. Nikuombe, hebu kaa utulizane. Utapata mwanamke ambaye anakupenda katika maisha yako na mtaenda kuendeleza maisha yenu. Mimi siitaki kabisa hiyo familia, nataka tukae mbali na hiyo familia, hasa katika masuala ya mahusiano. Naomba unielewe kama mama yako, tafadhali sana.
Hivi mama, unafikiri una jukumu la kuweza kunichagulia ni nani wa kumwoa, ni nani wa kuwa naye karibu, ni nani wa kuishi naye? Hauna hilo jukumu mama yangu. Hilo jukumu ni la kwangu peke yangu. Yawezekana wewe umpendi kwa ajili ya interest zako binafsi, ni sawa, lakini mimi Shakira nampenda kwa moyo wangu wote na siko tayari kabisa kuweza kumpoteza Shakira. Shakira ni maisha yangu. Shakira ni mtu ambaye yani hata nikilala usiku namuona katika maisha yangu ya kawaida. Nawezaje kukaa mbali na mtu ninayempenda mama?
Arthur, mimi naona mwanangu, maisha yako hayatakwenda kuwa ya furaha katika ile familia. Familia imejaa vitu vingi sana ile, na ninapokuambia mama yako, manake ni kwamba mimi nakujali wewe. Wewe ni mwanangu. Sasa nawezaje kumwona mwanangu anaingia katika shimo nikamwacha akatumbukiza miguu yake katika shimo ambalo anaweza kujinasua? Arthur, hebu angalia katika akili yako, wewe unaona hivi vitu viko sahihi kweli? Unaona namna ambavyo mambo yanavyoenda yanaenda sahihi? Eti Arthur,
Mi sijui mama una ugomvi gani katika hiyo familia, lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Sidhani kama baba wewe alichaguliwa wewe ili aweze kukuoa. Nadhani baba alikupenda kwa dhati kabisa, na ndio maana yuko tayari kukuweza kukuvumilia hata yale mapungufu uliyokuwa nayo, kwa sababu upendo unavumilia, upendo unasamehe, upendo unasahau. Lakini mtu usiyempenda huwezi kuvumilia, huwezi kusamehe wala kusahau. Mama, nadhani unaelewa hilo. Hebu fanya kitu, wacha mimi niweze kuishi maisha yangu kwa amani.
Baba, ni kweli mama amekosea, sikatai, alificha siri kubwa sana, lakini wewe ni baba, baba wa familia. Ulitakiwa usimame kwa ajili ya mama, ulitakiwa ukae upigane kwa ajili ya mama. Mama kwa sasa hivi hayupo, ameondoka, anaishi ambapo hatukujui. Nilisikia babu akiwa amemfungia akaunti zake. Unategemea ataishije? Wewe kama baba ulitakiwa useme pale, kwa sababu hata wewe pia una makosa baba. Wewe umeenda kuzaa nje ya ndoa, hayo ni makosa baba yangu, sijui kama unayaona.
Unajua Paula, wewe ni mtoto, tena mtoto mdogo sana. Hupaswi kuniambia ni nini cha kufanya. Wakati nikiwa naishi na mamako bila furaha, nilimvumilia kwa sababu yako. Lakini sasa hivi umekuwa mtu mzima, unaweza kujipigania, unaweza kutafuta maisha yako wewe mwenyewe. Sio lazima mimi niwepo katika maisha yako. Mimi nitakuwepo tu pale kuweza kukuonyesha njia, lakini wewe huwezi kuniambia kipi ni kosa, kipi ni sahihi, kwa sababu huwezi kujua hata nilitenda kwa sababu gani. Sikuwa na mapenzi na mama yako, unatakiwa ulielewe hilo. Janet mimi nilimpenda tokea kitambo.
Kama ulimpenda tokea kitambo, kwa nini hukumuoa? Kwa nini hakukuwa na ndoa baba? Kitu cha kwanza nadhani kungetokea kuwe na ndoa kati ya wewe na Janet. Sikatai kwamba umempenda, lakini tambua ulikuja kumuoa mamangu na tayari mimi nimeshazaliwa, mimi ni mtoto wenu. Baba, usisahau kwamba mama ni mke wako wa ndoa, ana haki zake, unatakiwa ujue hilo. Unafikiri mama tu kwamba alimtelekeza yule Shakira kwa kutaka? Ni kweli hata mimi nilijisikia vibaya, lakini baada ya kusikia upande wa pili wa mama, hata sisi tunatakiwa tufanye jambo na tuwajibike kwa makosa yetu.
Mimi nadhani unachanganyikiwa. Umesahau mama yako namna ambavyo alivyokuwa manipulative. Mama yako huwa anajua kucheza na ubongo za watu. Amekaa na kudanganya danganya, na wewe umekaa unamsikiliza, alafu unakuja hapa baba, sijui nini kimepanda kimeshuka. Baba yako nimeshaishi kwenye giza muda mrefu, niache taa yangu, nuru yangu iweze kuwaka kwa sasa. Sidhani kama mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kupigana vita na mtu yoyote. Hapana, siko kwa ajili hiyo. Niko kwa ajili ya kuweza kuishi maisha yangu mazuri kwa amani na upendo. Basi.
Naweza kuwa nimechanganyikiwa baba, lakini hebu fikiria mara mbili. Mama alibakwa, hakutaka kufanya vile alivyofanya. Kaa na mama, msikilize upande wake wa pili, labda unaweza kumwelewa. Nimemuuliza baba na ameniambia kwamba kilichotokea ulichokisema ni kweli. Pole kwa majeraha ambayo umepitia, lakini bado hukutakiwa kuniadhibu mimi. Kwa nini uliniadhibu mimi? Ungenionyesha hata ule upendo wa mama hata mdogo tu. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo kila birthday yangu inavyofika na kukumbuka. Natamani kama tungekuwa pamoja kama familia. Natamani kama ungenijali na kuwa karibu na mimi.
Natamani kama ungemsaidia bibi yangu majukumu. Naelewa Shakira, sikupaswa kufanya hivyo. Na hiyo naomba msamaha sana. Kitu nilichokifanya ni kitendo kibaya. Nafaa kuadhibiwa kwa makosa niliyoyafanya. Na baada ya kugundua kwamba wewe ni mtoto wangu, bado niliendelea kukunyanyasa na kukuweka mbali zaidi na mimi. Nisamehe sana Shakira, lakini kila nilikuwa nikikuona inanikumbusha picha ambayo iliwahi kunitokea. Sio kwamba imeisha, lakini nimejua sina namna ya kuweza kufanya, tayari ilishatokea. Mimi nadhani ni vema ungeomba msamaha na kujiomba msamaha wewe mwenyewe kwanza, alafu pia ungeruhusu nafsi yako ikawa safi, ndipo ungekuja kuniomba mimi msamaha, kwa sababu kama bado katika nafsi yako kumebeba machungu, bado utakuwa unanichukia. Wewe ndo mama uliyenizaa, ulitakiwa unibariki, ulitakiwa uniombee mema, hata kama uko mbali na mimi, lakini sala zako na maombi yako ndio ambayo yangeweza kunilinda na kunifanya mimi kuendelea mbele. Kusema la ukweli, mimi tayari nimeshagundua makosa yangu, na naomba sana katika moyo wako unisamehe, na kuanzia sasa hivi nitakuwa mtu mpya. Lisa, nitakuwa na mabadiliko mapya. Najua historia yangu niliitupa kitambo kirefu. Helen, nilisahau yale yote ambayo nilikuwa naishi, lakini kuanzia sasa hivi nakuahidi maisha yatakuwa ni ya tofauti, yatakuwa ni ya tofauti baina yetu. Naomba usinitupe, naomba unisamehe, naomba uniweke karibu na wewe, naomba tukae karibu tuweze kujuana zaidi. Mama Kaiza, hebu msikilize mwanao. Nimebeba ujauzito wake katika tumbo langu, nimejitahidi kulinda huu ujauzito, lakini Kaizam ni kama vile ananisukuma. Hataki kuwa karibu na mimi, hataki kuniona Mama Kaizam. Anasema kila kitu, mara babake hiki, mara babake kile, mara kasema kile, mara kafanya hiki. Nashindwa kumwelewa Kaizam. Ana malengo gani dhidi yangu? Ina maana haoni kama mimi ni mtu ambaye ninampenda kwa dhati? Najituma kwa sababu yake, ninafanya mambo mengi kwa sababu yake, na hata ujauzito niliobeba ni wa kwake. Kwa nini anasema kwamba babake hanitaki? Janet, unatakiwa kujua kwamba Kaizam alioa na alimuoa Lisa kwa ndoa ya kanisani kabisa. Na kama Kaizam alioa, maana yake ni nini? Hawezi kuoa tena mke wa pili. Namwelewa Amani. Amani ni baba wa kanisa. Anawezaje kuruhusu kijana wake akawa na wake wawili? Hiyo ni kinyume na taratibu za kanisa na pia kwa Mwenyezi Mungu. Kikwetu anatakiwa mke mmoja tu, hakuna wake wengi. Angekuwepo katika dhehebu lile lingine, ni kweli. Kwa hiyo mimi sidhani kama Kaizam atakataa kulea mtoto wake. Ingekuwa ni malezi ya mtoto hapo ningekuelewa, lakini kuolewa haiwezekani. Wewe ni mwanamke na unaelewa uchungu ambao nimebeba. Lisa sasa hivi aishi na Kaizam. Kaizam ananipenda mimi na ameshaliweka hilo wazi. Sasa kuna nini ambacho kinachofanya mimi nishindwe kuishi na Kaizam? Najua kwamba hatuwezi kuoana ndoa ya kanisani, lakini tunaweza kuishi na kumlea mtoto wetu. Wewe kweli ungekuwa umewazana kina Kaizam alafu baba yao akakataa kuweza kukuoa, ungejisikiaje? Eti nikuulize Mama Kaizam, ungejisikiaje wewe? Nisikilize kama mwanamke mwenzio. Hapo cha kukusaidia ni nini binti yangu? Kwa nini unataka kuniweka katika wakati mgumu? Umeingia katika hii nyumba wakati ulikuwa unajua kabisa Lisa alikwisha olewa. Unataka mimi nikufanyeje? Nikubebe mgongoni? Nikulazimishe pale uweze kuingia wapi? Haiwezekani, haiwezi kuwa namna hiyo. Wewe lea huyo mtoto, matunzo utapewa, na kama kuna sehemu utakapokwama utaniambia mimi, hapo ndo nitaanza kupambana. Lakini maswala ya wewe kuja kuishi na Kaizam, hayo maswala hayapo. Hatuwezi kuenda kuua tunapigia vigelegele uzinzi. Haiwezekani. Shakira, unajua unaposamehe kutoka ndani ya moyo wako, mwanangu, unajisikia amani. Na mimi naona Lisa amekosa, ametambua makosa yake, na ndio maana ameweza kukutafuta na kuweza kuzungumza na wewe. Najua wewe ni msichana mwerevu na unajua baya na zuri. Nimekaa hapa ili kuweza kukuambia ni bora ukatengeneza maisha hayo na mama yako sasa hivi kuliko kumtupa mbali na kumwacha aende wakati umeshamjua. Auntie Angela, tayari nimeshamsamehe na wala sina kinyongo chochote na yeye. Nimeelewa sababu kwa nini alinikataa. Ni kwa sababu nilikuwa namkumbusha machungu aliyopitia. Lakini pia Auntie Angela, siwezi kusema tu kwamba Moyo wangu uko tayari kuweza kumpokea, ni hivyo tu. Moyo wangu una majeraha, ni lazima niweze kuyatibu, na ili yaponyeke ni lazima niende taratibu. Mimi nakuelewa Auntie Angela, bado naponya vidonda nilivyokuwa navyo. Ni sawa mwanangu, unaruhusiwa kuponya vidonda ambavyo uko navyo, lakini usije ukasahau, usije ukatupa kila kitu. Wakati huu ni wakati wa kutengeneza kila kitu. Yule ni mama yako, atabaki kuwa mama yako. Alikubeba katika tumbo lake miezi 9. Angeweza kufanya vitu vingi sana, angeweza hata kukutoa na wala hata sijifungue, lakini kukuzaa tu kwa uchungu, hiyo inatosha. Nimekuelewa Auntie Angela, nitahakikisha kwamba suluhu itakayopatikana itakuwa ni suluhu nzuri. Sitotoa suluhu ambayo itakuwa mbaya. Auntie Angela, najua kwamba yule ni mama yangu na najua kwamba nimetoka katika tumbo lake, najua kwamba angeweza kunitoa na wala nisingezaliwa. Naomba unipe muda, nipe muda niweze kupigana na hii uchungu ambao uko ndani ya moyo wangu. Nikipona majeraha nitatoa maamuzi tu mazuri.